Mzima kabisa.
Nzima kabisa.
Sasa sikia dadangu, kuna taarifa mimi nilitoa, nilimpa mtu aje kukuambia, si umeipata?
Ndio niliipata.
Umeipata?
Ndio niliipata.
Sawa, ila tu dadangu, nadhani mambo mengi sana jamaa alishakuelekeza.
Ndio alinielekeza.
Sawa, mimi nahitaji kweli kuwa na wewe, nahitaji nikuoe uwe mke wangu kabisa wa ndoa.
Ila kaka, na kitu kimoja cha kukwambia. Mimi sitaki mwanaume wa kunichezea.
Mjomba, mjomba.
Ah. Kidogo una kazi kazi hapa. Niambie mjomba.
Ah, mimi nilikuwa natoka kidogo hapo naenda kuzurura.
Unaelekea wapi?
Naenda hapo kati kuzurura.
Dadangu, mimi sina nia ya kukuchezea wewe. Sawa, mimi na malengo bora sana nikiwa nawe, na natamani sana hata sasa hivi uwe mke wangu.
Kweli
Ndio.
hamna shida.
Kweli kweli dadangu kabisa. Sijui msemaje, yani najikuta mtu mwenye bahati sana. Yaani kiufupi dadangu wewe ni mzuri sana. Najitahidi, nakwambia kweli, nitajitahidi nikutunze na sitokuchezea.
Napenda sana mwanaume muwazi.
Kweli.
Kweli napenda sana mwanaume muwazi.
Basi uwazi kwangu umeupata tena mkubwa sana. Mimi napenda sana ukweli, sipendi kona kona nyingi.
Sawa.
Basi sawa, naelekea
Hamtushughulishi, kwani penzi letu bado bichi, lidumu tuishi, oh baby tuishi, raha nazohisi ananishawishi, akinita switi namwitaga wife to be, namfunika kote akitoka kwa shawa akifuata chosho.
hutojali tuongozane wote.
I love you the most, my flower, you'll not let it go. Show me what I do. I love you baby, yes I do. I'm giving my life for you. I do everything for you. Yeah. Malaika, I love you, yes I do. Yes I do. Yes I do. I love you baby. Uzuri kaumeshushwa. I love you, yes I do. Yes I do. Yes I do. I love you baby. Ah ah. Woo. Tulivyoshibana hadi tunafana.
Unaenda kuzurura?
Ndio naenda hapo kunyoosha kidogo miguu.
Ila huku unakwenda kuwa makini. Sawa? Unajua hapa mimi nimeishi vizuri sana na marehemu mama. Sasa tukaenda kukutana na wauni wauni, sitaki bwana. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Alafu zingatia muda wa kurudi mapema nyumbani.
Sawa.
Unaelewana? Sawa, kuwa makini. Haya.
Yako Bakora.
Salama, habari na?
Safi kwema.
Kwema mzima?
Mzima vipi hali?
Safi, eh? Niambie. Wapi mbona mbio mbio sana? Ha?
Mishemishe mtaani.
Mishemishe?
Ukikaa hivi hivi utafeli maisha.
Aha. Sawa sawa. Naona wapendeza siku hizi.
Na nawili.
Hamna mbaya.
Mzee wa Bakora.
Ah, ni mimi.
Nimepata ujumbe wako.
Umepata eh?
Mambo vipi shemeji? Mimi niko poa, niambie. Ah, yuko nyumbani, sio simu atakuwa kaiweka wapi, labda chaji. Mimi nimetoka na nyosha nyosha miguu. Atakuwa ajui. Atakuwa ajui, nikifika nyumbani basi ndakudipu utampigia. Ah, hilo limeisha shemeji. Ah, mna salio, hali yenyewe ngumu. Eh, shemeji, si unaona masika hii mvua nyingi. Ah, usijali. Ah, poa.
Nimemtuma kijana kuja nyumbani kwangu.
Eh. Ndio.
Afu mchana kweupe sijapenda.
Hujapenda? Sasa nikuelekeze.
Unielekeze kivipi?
Yaani kijana nikimtuma mimi akija kwako, kuna mpumbavu yoyote atayemuona, awe mganga, sawa, na awe mtu yoyote mwenye tunguli zake ndogo ndogo. Mimi ninakwambia, kwa sababu mimi nina akili. Kwa sababu mimi nina akili sana. Na ndio maana nimefanya vitu kama vile. Kwa hiyo usiwe na mashaka. Kama umekaja, umemwelewa na mmeelewana, basi amekwisha. Sawa?
Mimi sijalizika.
Aha.
Kwa sababu gani? Wewe na mimi tumekubaliana kilingeni. Kwa nini umtume mtoto aje nyumbani kwangu mchana kweupe? Sijapenda kwa sababu mimi pale na watu.
Ndio.
Wewe unajuaje kama mimi kuna mgeni pale kaja au jirani yangu kaja kunisalimia afu unamtuma mtu anakuja pale nyumbani? Mimi sijapenda mkuu.
Shida kubwa zaidi ambayo ilisababisha hadi wewe yule mtu ni mtume mimi kule, sadaka. Sadaka umeichelewesha, haujatoa. Na ni sababu la yule kuja nyumbani kwako. Ikiwa umefanya jambo letu mapema, aka shida ilikuwa hakuna. Au vipi mke wangu?
Ndio.
Kuna shida?
Mbona wenzako waga wanawahi sana kutoa, afu unatucheleweshea. Muda unaenda.
Nikuulize kitu. Hivi uchawi una faida?
Odi. Bwana sasa odi.
Karibu bwana.
Ah, uko msalani?
Ndio, niko huku.
Ah.
Unajua bwana ugali huu.
Si umeingia mwenyewe? Si ulikuwa unataka? Lazima utoe sadaka. Utake usitake. Tunataka kula nyama.
Unataka kula nyama?
Ndio.
Nyama binadamu inaliwaga?
Mzee zako wewe ushakula.
Nikuulize, nyama ya binadamu inaliwaga?
Wewe ulipokuwa unakula vya watu ulikuwa unajua kama inaliwa au hailiwi?
Hapana. Kwa sababu mimi sikuingia kwa hiari yangu. Unalielewa hilo?
Anakulazimisha hivyo nani?
Huo umelazimishwa au hujalazimishwa, inatakiwa ni sadaka tu.
Na sio kingine.
Zaidi ya hapo utanielewa kama mimi ni
Aishi mpaka iishe.
Unajua mahindi haya bwana. Mshipula.
Ndio kupunguza uzito sio?
Eh bwana, niambie bwana.
Kabisa. Vipi?
Safi bwana Faza.
Salama kabisa.
Ah, mimi nyumbani kwangu mimi salama. Sijajua hapa.
Hapa bwana salama kabisa.
Eh.
Shemeji yako au mama yako ametoka kidogo.
Ah.
Ehe. Kwa hiyo nimebaki mwenyewe tu hapa msela.
Mimi bwana nimekuja hapa nilikuwa na jambo moja bwana Faza.
Jambo gani tena?
Hapa bwana nimekuja nataka nikuage bwana Faza.
Niaga.
Eh.
Unaelekea wapi?
Nataka nielekee kwa wenzetu.
Hapo wenzetu wapi bwana? Mbona nichanganye?
Kuna mazao yetu sikisaki hapo bwana Faza.
Sijui niende kazini, maana sasa hivi mvua ina nani inanyesha. Leo kuna kwenda kazini kweli? Ngoja nisubirie mvua ikikata tu mimi niende kazini. Maana mvua hii siwezi kabisa.
Aha, kumbe umelima Kisaki.
Eh, nimelima bwana Faza.
Ah, sawa.
Nataka nikaokote okote. Eh.
Sawa, mimi nashukuru kwa kufikisha taarifa. Nadhani vipi kwa mkuu umeaga?
Kwa mkuu wapi wapi nimeshamalizana napo kwa bwana Faza.
Kweli kabisa.
Eh.
Basi mimi nasema safari njema.
Haya, haina shida bwana Faza.
Haya.
Yatatokea utanijulisha.
Ila usichelewe bwana.
Mimi siwezi kuchelewa, wiki yangu moja tu.
Ina maana chungu kike kinahitaji damu.
Mama yule nimeshamwambia na nilishamfuata.
Kweli?
Nilishamwambia.
Taarifa mama ulimfikishia.
Nilishamfikishia mchana hadharani kabisa na mwanga mwa.
Basi imeisha. Yaani natamani sana kunywa damu.
Sasa nyama mrefu sana.
Na muda mwingi. Ah! Halo, kweli bwana.
Msosomola humu.
Wewe acha tu.
Ndio hivyo bwana Faza.
Ila tusimalize utamu. Ngoja ukirudi tutakamilisha hilo jambo hilo.
Haina shida Faza.
Ila sasa kuna kitu kingine nimekisahau hapo.
Eh.
Hapo usiondoke hivi hivi.
Eh.
Hebu ngoja kwanza nikupe ulinzi kwanza.
Au vipi?
Eh.
Da, ndashukuru sana bwana Faza.
Haya, ngoja nikuletee ulinzi hapa.
Haina noma.
Ukakulinde.
Haya.
Bana, nakukabidhi hivi. Sawa?
Ndio bwana Faza.
Nakukabidhi hivi.
Ndio.
Nakukabidhi hivi.
Ndio.
Hakuna mtoto yoyote atakayekuchezea.
Kweli.
Sawa?
Sawa kabisa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani ukiona tu shida yoyote nyingine, huyo jua mtu kaenda na maji huyo.
Eh. Haina shida bwana Faza.
Sawa.
Sawa kabisa.
Ukavitunze.
Haina shida bwana Faza.
Uka?
Nikavitunze.
Sawa.
Haina shida.
Tumeelewana?
Haina shida. Ndani ya himaya yangu hakuna atausumbua.
Ndio. Sawa.